Mtazamaji, kama unavyoona tayari tumekwisha wazili eneo la Muzdalifa. Eneo la Muzdalifa ndio hili kama unavyoliona, ardhi kabisa, ardhi natural kabisa, mchanga, watu wamelala chini kabisa, baadhi wako na familia zao, taasisi wamelala kwa pamoja bila kumhofia mwenzio. Ni ibada ya hija kwa mwaka huu wa 2023 ambapo leo tayari hivi sasa mahujaji wamepumzika tayari asubuhi kuelekea katika eneo la Jamarati kwa ajili ya kupiga mawe, Mahujaji wa tauhidi kama unavyowaona wako hapa, mahujaji wa tauhidi, baadhi yao nitawapa ujitambulisho. Wamefika eneo la Jamarati, eneo la Muzdalifa, ili eneo la Muzdalifa ambapo wengine naona wanahesabu mawe. Kina mama wa tauhidi wako wamekwisha fika hapa eneo la Muzdalifa ambapo tayari wamekwisha pata ibada hapo. Unakusanya swala mbili ya magharibi na isha. Ni usiku karibuni saa 7 hivi ambapo tumewasili katika eneo hili la Jamara, eneo la Muzdalifa. Kama mnavyoona ni eneo kubwa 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 sana. Nitawatafuta mama wawili watatu waweze kujitambulisha.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Hivi sasa ndio tumeingia hapa Muzdalifa, tunaendelea na ibada. Tumeswali swala ya magharibi pamoja na swala ya isha, tumechanganya. Tunaokota mawe 70 kwa ajili ya Jamarati kesho. Alhamdulillah, tunaendelea vizuri, mahujaji wako vizuri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atukubalie ibada zetu. Alhamdulillah, ndio tumetoka Arafa muda sio mrefu. Haya.
Kwa jina naitwa Kamaria Muhammad Juma. Tumeingia katika uwanja wa Muzdalifa. Hapa sasa hivi tunaokota mawe ya kwenda kupiga huko kwenye hayo majiwe matatu. Ndio tunaokota pa mawe 70 sasa hizi. Tunamshukuru Mungu tumefika salama na tumeanza hiyo kazi yetu ya kuokota mawe. Alhamdulillah.
Unatokea wapi kwa leo? Unatokea Dar es Salaam, unatokea Zanzibar, unatokea mkoani?
Mimi natokea mkoa wa Dar es Salaam, kwenye wilaya ya Kinondoni, Makongo Juu. Shukrani.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salama Abdalla Nasoro, ni hajat kutokea mkoa wa Mwanza. Wakati huu tuko Muzdalifa. Tunajiandaa katika sehemu ya ibada. Tumefika hapa kwenye muda wa saa 4 karibia kwenda saa 5. Tumeswali rakaa mbili, rakaa tatu za magharibi na baadaye tukaswali rakaa mbili za isha. Baada ya hapo sasa tuko tunajiandaa kwa ajili ya kulala na kesho kwenda Jamarati kwa ajili ya kupiga katika kile kiguzo kubwa mawe 7 insha Allah.
Tunaama. Huyo hapa.
Sauti imekauka, nitaongea. Ai.
Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni saa 9 kasoro hivi sasa usiku wa manane. Hii ndiyo eneo la Muzdalifa ni eneo la Muzdalifa kama unavyoliona, watu wakiwa wamelala chini ya ardhi, kwa maana wamelala chini kwenye mchanga. Ni hali ya halisi ilivyo, tofauti na sehemu nyingine zote. Zaidi watu wamewekea vilago, watu wametandika vilago. Ni eneo la Jamarati hili ambalo maelfu kwa mamilioni ya mahujaji lazima ulale hapa. Hapa lazima ulale. Serikali ya Saudia ilichofanya ni kuweka miundombinu juu ya barabara kama mnavyoziona hizo barabara za juu hizi, kama unavyoziona barabara za juu, na sana kuna vyoo. Vyoo ndio hivyo hapo, vyoo ndio hivyo hapo, lakini watu wote mnalala chini, hakuna cha mkubwa, hakuna cha mheshimiwa, hakuna cha nani. Watu wote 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 wanalala chini hapa, ambapo baadhi ya mahujaji wamekwishaanza kuondoka usiku huu wa saa 9 kuelekea Jamarati kwa ajili ya kwenda kupiga mawe, kwani wengi wao wanakwenda kwa mguu kuhofia jua, hivyo wanawahi mapema kidogo. Mwendo mrefu hapo unaweza kuchukua zaidi ya masaa 2 au masaa 2.5, inategemea na jinsi unavyokwenda, lakini kwa sababu watu wanatembea ni mamilioni kwa mamilioni ya watu, mnakuwa kwa pamoja. Lakini hii ndio hali halisi. Nimeamua kupokea mahujaji wa taasisi ya Tauhid Development Network. Kama unavyoona ndio hao hapo wamelala, ambapo tuliwasili hapa usiku kama saa 6:30, saa 6:30, 7 hivi. Ni sehemu ambayo pana usingizi mzito, ni usingizi mzito sana, haieleweki. Mwenyezi Mungu mwenyewe aliweka siri gani hapa, aliweka siri gani? Lakini mahujaji wa Tauhidi nao ndio hao tuko nao hapa, jumla ya mahujaji 125 wa taasisi ya Tauhidi tulikuja nao kwa mwaka huu wa 2023, ambapo tuliwasili hapa tarehe 18 mwezi huu wa 6 mwaka huu wa 2023. Na kuonyesha hii coverage ya picha hii unavyoona, shuhudia mwenye mpenzi mtazamaji, huu ndio ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ufalme wa Mwenyezi Mungu anaamua atakalo bila kujali mkubwa wala mdogo. Haya ndio maisha ya ibada ya hija. Kwa mujibu wa Mashia wamesema jana, eneo la Arafa ni moja kati ya dalili la kiyama, miongoni mwao na maeneo mengine kama haya maeneo ya Muzdalifa. Hebu washuhudie mwenyewe hao watu, shuhudia mwenyewe. Subhanallah, watu wamelala, hakuna kujali jinsia, wanawake wanaume wamelala pamoja hapo. Watu wamelala saa hizi ndio wanaamka. Maeneo ya vyoo foleni zaidi ya watu 10, 15 kwenda kupata nafasi ya haja, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watu vitu hivyo wanaona bara kawaida. Barabara ya juu kama unavyoona hii hapo, hiyo ni barabara ya juu ambapo magari na yenyewe bado yanasafirisha mahujaji, yenye kuwarudisha, yenye kuwapeleka mahemani, kwa sababu hapa eneo hili la Muzdalifa hapa watu ambao hawajiwezi huwa wanachukuliwa na magari wanarudishwa Mina, lakini kuna wengine wanaondoka mpaka Jamarati kwenda kupiga mawe. Wakishafika kupiga mawe wanaunganisha moja kwa moja kuelekea katika msikiti mtukufu wa Maka kwa ajili ya kwenda kupata tawafu. Ni sahihi kwao mimi ambaye niko hapa kwa ihsani ya taasisi ya Tauhid Development Network chini ya mwenyekiti wake Profesa Musa Hassan. Vyoo, baadhi ya vyoo uhaba wa maji, hivyo inabidi.